Zote Bwana, pokea heshima zote Baba, pokea utukufu, pokea ibada masaa na wakati huu, e Mfalme, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Karibu katika maombi ya usiku wa leo, popote ambapo unatupokea ukiwa maombi ya usiku wa manane, na naamini kwamba Mungu wa baraka anakwenda kutubariki. Mara nyingi kwenye Biblia Mungu amejibu maombi ya usiku wa manane. Tumeona vita, watu wakishinda, tukianza na wana wa Israeli wakiwa Misri, wakati imefika kwamba wakapata kutoka, Mungu akawaambia kwamba na usiku huo walala wamevaa viatu, wamevaa wakiwa tayari, na usiku wa kweli wakapata kutoka. Kwa hivyo maombi ya usiku wa manane, kuna kitu ambacho huwa kinatendeka kwenye ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo nataka tu mahali ambapo ulipo ukapata kujiandaa pamoja nami usiku wa leo, tunapokwenda kumwomba Mungu, tunapokwenda kufanya vita usiku wa leo, tunapokwenda kujiachilia na kujisalimisha mbele za Bwana usiku huu wa leo. Hakuna kitu kinachoshindikana, hakuna kitu kinachoshindikana, hakuna jambo ambalo liwezekani mbele za Mungu wetu. Inawezekana kwamba kuna vita unapigana, lakini usiku huu inawezekana kwamba unaweza kushinda, kama vile ambavyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 kwamba Petero akawa ameshikwa, amewekwa gerezani, lakini kanisa likawa linamwomba Mungu kwa ajili ya Petero. Na usiku wa manane walipokuwa wanaomba, malaika wa Bwana akaingia kule gerezani akaweza kumtoa. Hivyo hivyo usiku wa leo tunapokwenda kuomba usiku wa leo, yote ambaye ametekwa, yote ambaye ametekwa na magonjwa, yote ambaye ametekwa na madeni, yote ambaye ametekwa na nguvu za mwovu shetani, yote ambaye ametekwa na falme za giza, yote ambaye ametekwa na jeshi la mapepo wabaya, usiku wa leo akapate kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo mpendwa unayenisikia, wewe unayenifuatilia, unayefuatilia maombi haya mahali ambapo ulipo, naomba uchukue nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kujiachilia mbele za Bwana. Yaani tu mbele za Bwana usiku wa leo, unapojiachilia, unapojiachilia mbele za Bwana, unapojiachilia mbele za Bwana, jiachilie tu mpendwa mahali ambapo ulipo, just surrender before God. Jiachilie tu mbele za Bwana unapoungama kila dhambi, unapojiachilia mbele za Bwana, ungama kila kosa na kila tendo umetenda kinyume na mapenzi ya Bwana, nenda tu mbele za Bwana unapoungama kila dhambi na kila tendo mbele za Bwana usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo tunapoanza maombi haya, twajisalimisha kwako. Naomba mfalme wa amani ukasikie kila ombi ambalo watumishi wako wanaomba mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hata yule anayeungana pamoja nami akiwa nyumbani usiku wa manane, naomba Baba kwa rehema zako, naomba Dadi kwa uweza wako, naomba Baba kwa nguvu zako ukamsikie, ukamtendee, ukamneemeshe, ukampiganie kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunajisalimisha kwako usiku wa leo, twajipeana, twaomba rehema, twaomba neema mbele zako Bwana na machoni pako usiku wa leo. Naomba kibali mbele zako Bwana na machoni pako. Yote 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 tumetafakari, tumenena Baba, tumewaza Mfalme Mungu wangu na Bwana wangu, kila dhambi tumetenda kwa kuja na kutojua, kila kosa tumekosa mbele zako Bwana, tunaungama usiku wa leo. Yesu, tuoshe, tusafishe, tutakase, tupe neema, tupe kibali mbele zako Bwana na machoni pako. Yote yote tumenena, yote yote tumetafakari, yote yote tumewaza yasiyofaa mbele zako Bwana, naungama kwako, utusamee, utusamee, utusamee. Tuoshe Bwana, tusafishe, tutakase, tupe neema, tupe kibali mbele zako Bwana na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba, naomba rehema zako usiku wa leo. Naomba, naomba kibali chako usiku wa leo. Naomba, naomba fadhili zako usiku wa leo. Naomba, naomba neema yako. Naomba, naomba kibali chako. Naomba, naomba fadhili zako usiku wa leo. Kila dhambi, Na kila kosa tumekosa Baba mbele zako Baba, kwa kujua Baba na kutojua, kila tendo tumetenda Yesu lisilofaa mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, naomba msamaha Baba mbele zako Bwana, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha mbele zako Bwana, naomba msamaha kwa ajili Jehova ya maisha yangu, naomba msamaha kwa ajili Yesu ya mwili wa Kristo, naomba msamaha kwa ajili Yesu ya kanisa lako, naomba msamaha kwa ajili Yesu ya wanangu niliozaa katika mwili huu na wanangu niliozaa katika roho. Baba, naomba msamaha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo tusamehe kila dhambi, tusamehe kila kosa, tusamehe kila uovu, tusamehe kila tendo tumetenda Yesu lisilofaa mbele zako Bwana. Tusamehe, tusamehe, tuoshe, tuoshe, tusafishe, tutakase Bwana, tupe neema Baba, tupe kibali mbele zako Bwana na machoni pako, utukufu wako utufunike, fadhili zako zitufunike, rehema zako zitufunike, neema yako itufunike, rehema zako zitufunike kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba kibali chako usiku wa leo, naomba rehema zako usiku wa leo, naomba fadhili zako usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba Baba, naomba Baba, rehema zako, rehema zako, neema yako, kibali chako, fadhili zako, naomba fadhili zako usiku wa leo, rehema zako usiku wa leo, neema yako usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tuoshe Yesu kila kosa, tusafishe, tutakase, tupe neema, tupe kibali mbele zako Bwana na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba, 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 naomba rehema Baba, tupate rehema mbele zako Bwana, tupate kibali mbele zako Bwana. Mfalme wa amani, tusamehe kila wazo tumewaza lisilofaa, tusamehe kila tendo tumetenda Baba lisilofaa, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tuoshe Yesu, tusafishe, tutakase, tupe neema, tupe kibali mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, machoni pako Bwana, machoni pako Bwana, tupe kibali, tupe kibali tu mbele zako Bwana na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Utukufu wako utufunike usiku wa leo, rehema zako zitufunike usiku wa leo. Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali mbele zako Baba usiku huu na masaa. Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba rehema, naomba neema mbele zako Bwana na machoni pako Mtakatifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba tukapate neema mbele zako Yesu na machoni pako Baba. Naomba tukapate neema, tukapate kibali, tukapate fadhili, tukapate rehema, tukapate neema, tukapate neema Bwana, tukapate neema Baba, tukapate neema, tupate neema tu mbele zako Bwana na machoni pako usiku wa leo. Damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani ituoshe, damu yako Bwana iliyomwagika pale msalabani itusafishe, damu yako Bwana iliyomwagika pale msalabani ituweke huru. Neno lako linasema maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako Baba. Kila mara tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Ninaungama, ninaungama, ninaungama mbele zako Bwana, ninaungama machoni pako, ninaungama usiku huu wa manane, naungama Baba kila dhambi na kila tendo tumetenda Yesu kwa kujua na kutojua. Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tuoshe, tusafishe, tutakase, tupe neema, tupe kibali mbele zako Bwana na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo naomba, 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 naomba rehema zako, naomba, naomba kibali chako, naomba, naomba fadhili zako, naomba, naomba rehema zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rehema zako zifanyike upya Baba maishani mwetu usiku wa leo. Neema yako Baba ifanyike upya Yesu maishani mwetu usiku wa leo. Fadhili zako Baba zifanyike upya maishani mwetu usiku wa leo. Tupate neema tu, tupate kibali tu, tupate fadhili tu, tupate rehema tu, tupate neema tu, tupate kibali tu mbele zako Bwana na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba Baba uguzo wako maishani mwetu, naomba Baba uguzo wako, Achilia, achilia uguzo wako maishani mwetu usiku wa leo. Achilia uguzo, uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana maishani mwetu. Achilia, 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 achilia uguzo wako maishani mwetu. Achilia, achilia uguzo wako maishani mwetu. Achilia, achilia uguzo wako maishani mwetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba uguzo wako Yesu maishani mwetu. Naomba uguzo wako Yesu maishani mwetu. Naomba uguzo wako Yesu katika mwili wa Kristo. Naomba uguzo wako Yesu katika kazi ya mikono yetu, katika Yesu biashara zetu, katika huduma, katika huduma, katika huduma, katika vipawa, katika karama. Naomba, naomba uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana usiku wa leo. Naomba, naomba uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba, naomba uguzo wa Bwana, uguzo wa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Tunajipeana mbele zako usiku wa leo. Naomba kibali, naomba fadhili, naomba rehema, naomba neema, naomba kibali Baba usiku wa leo Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema tu, naomba kibali tu, naomba fadhili tu, naomba rehema tu mbele zako Bwana na machoni pako. Naomba uguzo mpya, naomba uguzo mpya, naomba uguzo mpya, naomba kibali, naomba fadhili mbele zako Baba na machoni pako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba uguzo wako usiku wa leo, fadhili zako usiku wa leo, neema yako usiku wa leo, rehema zako usiku wa leo, uguzo wako usiku wa leo, fadhili zako usiku wa leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu, turehemu usiku wa leo, turehemu Baba usiku, turehemu usiku, tuneemeshe usiku, tuangazie usiku, tuonekanie usiku, tupiganie, utushindanie Bwana, utupe neema tu, utupe kibali, utupe fadhili kwa jina la Yesu. Naomba usiku wa leo tukubalike mbele zako Bwana, tukubalike machoni pako, tukubalike mbele zako Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Tenda yaliyo mema na mapya maishani mwetu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Mahali ambapo ulipoenda tu mbele za Bwana, enda mbele za Bwana unapoharibu kila kazi zote za giza, falme zote za kuzimu. Nataka tufanye vita kwenye ulimwengu wa rohoni, fanya tu vita kinyume na kila kazi zote za shetani, falme za giza, roho za kuzimu, misukumo yote ya adui, mipango iliyopangwa kinyume na maisha ya watu wa Mungu. Kila silaha zimeandaliwa usiku wa leo, kila vikao vimekaa kinyume na watu wa Mungu, kila silaha zimeandaliwa, kila silaha zimetengenezwa, kila silaha zimeinuliwa, mitego iliyotegwa kinyume na maisha ya watu wa Mungu, kila ajali zilizopangwa usiku wa leo, haribu tu kwa jina la Yesu, haribu tu kwa jina la Yesu, haribu tu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu, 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 nasimama mbele zako usiku wa leo, nasimama Baba katika zamu yangu usiku wa leo, ninasimama katika zamu yangu usiku wa leo, ninasimama, ninasimama mbele zako Bwana, ninasimama machoni pako Baba, nasimama mbele zako Baba, napoharibu kila kazi za maovu shetani kinyume na maisha yetu, kila kazi za kishetani kinyume Jehova, kinyume chetu usiku wa leo, yote mabaya yaliyopangwa kinyume chetu katika siku hii, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu mabaya yote yaliyokusudiwa kinyume chetu, ninaharibu mabaya yote yaliyokusudiwa kinyume chetu, ninaharibu silaha zote ambazo zimetengenezwa kinyume chetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila silaha imeandaliwa kinyume Jehova cha maisha yangu, kinyume Jehova cha wanangu, kinyume Jehova cha kanisa, kinyume Jehova cha huduma, kinyume Jehova cha ibada zetu usiku wa leo, ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mitego yote miovu Yesu kinyume chetu ninaharibu, ninaharibu. Silaha zote zimetengenezwa kinyume chetu, natangaza kama vile ambavyo neno lako nasema, hakuna silaha itakayoinuliwa itakayofanikiwa usiku wa leo. Kila silaha iliyoinuliwa kinyume chetu haitafanikiwa. Kila silaha iliyoinuliwa kinyume Jehova cha nyumba yako haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa kinyume Jehova cha kanisa haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa Yesu kinyume na kazi za watu wako haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa Yesu kinyume Jehova cha maono ya watu wako haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa kinyume Jehova cha biashara za watu wako haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa juu ya mji huu wa Kakamega haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa kinyume na taifa la Kenya haitafanikiwa. Kila silaha imeinuliwa
Jehova cha Western Province haitafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Natangaza Baba usiku wa leo silaha zote ambazo zimetengenezwa kinyume Jehova cha ibada za watu wako, ninavunja hizo silaha, ninavunja, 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 navunja, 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 navunja silaha zote za kuzimu kinyume Jehova cha watu wako, mitego yote iliyotegwa Yesu kinyume Jehova cha maisha ya watu wako, hiyo mitego usiku wa leo ninavunja, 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 ninaharibu, nasambaratisha, nateketeza, naangamiza kwa damu ya Yesu, zikapate kushindwa na kusambaratika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Silaha zote za kuzimu, mitego yote ya kishetani, falme zote za kuzimu kinyume na maisha yetu, kinyume na kanisa hili, kinyume Jehova na nyumba yako, kinyume Jehova na maisha ya watu wako, napata kuharibu, napata kuharibu, napata kuharibu, napata kuharibu, naharibu, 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 naharibu hizo silaha, naharibu, naharibu hiyo mitego, naharibu, naharibu hizo falme, naharibu, naharibu hizo ngome, naharibu, naharibu. Natangaza kwa damu ya Yesu, hazitafanikiwa mitego miovu, haitafanikiwa silaha za kuzimu, hazitafanikiwa falme za giza, hazitafanikiwa mitego yote mibaya, haitafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Na kuomba Baba usimame, tutetee Baba, simama, simama, tutetee watu wako, wapiganie, wasaidie, watende mema Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila ajali zimepangwa kinyume Jehova cha maisha ya watu wako, ajali, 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 ajali zilizopangwa Yesu kinyume Jehova na maisha ya watu wako, hizo ajali nazipangua, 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 nazipangua kwa jina la Yesu. Mahali ambapo usiku wa leo, mahali ambapo pamekuwa marked kama black spot, kwa jina la Yesu ninafuta, ninafuta kila tangazo la falme za giza kwenye barabara zetu, kila matendo ambayo yametendwa kwenye barabara zetu usiku wa leo ninafuta, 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 ninafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kafara zimetolewa kwenye barabara zetu usiku wa leo ninafuta. Watu wote ambao Baba usiku wa leo wamewekewa alama, watolewe kafara kwenye barabara kupitia kwa ajali usiku wa leo. Kila alama, alama za vifo, vifo vya ajali ninafuta, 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 ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa kila Baba, kila mwana wa mauti aliyokusudiwa kuangamizwa usiku wa leo ninakemea mauti, nakemea mauti, nakemea mauti, nakemea mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mauti usiku wa leo, naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu, kila vikao vimekaa kinyume na maisha ya watu wako, vikao vilivyokaa kwenye ulimwengu wa giza, vikao vimekaa kule kuzimu kinyume Jehova cha maisha ya watu wako, kinyume, kinyume na maisha ya watu wako, kinyume, kinyume na kazi za watu wako, vikao vimekaa kinyume Jehova na maisha ya watu wako. Hizo falme, hizo falme, hivyo vikao vilivyokaa kinyume Jehova na maisha Baba ya watu wako, nasambaratisha, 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 nasambaratisha. Ninatuma roho ya confusion, roho ya confusion kwenye vikao vilivyokaa huko kuzimu kinyume Jehova, kinyume Jehova na maisha ya watu wako, vikao vya wachawi na vikao vya wachawi, vikao vya waganga na washirikina. Usiku wa leo natuma radi, natuma radi, natuma radi ya damu ya Yesu. Ninatibua, ninatibua, ninatibua vikao vyote vya wachawi, vikao vyote vya mawakala wa falme za giza, vikao vyao, vikao vyao na visambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Waliopanga ninaharibu, ninaharibu, nayapangua, nayapangua, walioyapanga nayapangua, nayapangua, nayapangua silaha zao ninavunja na kuziangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila ungo, kila ungo ambazo wachawi wanatumia usiku wa leo ninazivunja, nazivunja, nazivunja, naachilia moto, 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 moto kwenye anga ya Kakamega, moto, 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 nasambaza moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu kwenye anga ya Kakamega, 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 moto, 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 moto kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji ya Kakamega, moto, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu.
Kile wachawi waruka ungo usiku wa leo na wadondosha, na wadondosha, na wadondosha, na wadondosha wachawi, washirikina, waganga kwa jina la Yesu, mawakala wa kishetani usiku wa leo ninawaangusha, ninawadondosha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mahali walipo wadondoke, wadondoke. Wanaosafiri kutumia ungo usiku wa leo ninawadondosha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Malaika wa giza usiku wa leo ninawavamia, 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 ninawavamia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Naharibu kazi zao, naharibu kazi zao, kazi za uchawi ninaharibu, naharibu, naharibu kazi za uchawi, ninaharibu, nasambaratisha, nateketeza, naangamiza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Usiku wa leo naomba rehema zako zikafunike watu wako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu, chukua nafasi, tenda yaliyo mema na mapya, makuna maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema kitabu cha Isaya, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15, nasoma mstari wa 27. First Samuel chapter number 15 and verses 27. Bible inasema hivi, as Saul turned to go, I mean, as Samuel turned to go, Saul tried to hold him back and tore the hem of his robe. Kwamba Sauli alipogeuka kuondoka, Samueli alipoinuka kuondoka, Sauli alishika vazi lake akamzuia asiweze kwenda. Asubuhi usiku wa leo nataka tukapate kutangaza kwamba ninaondoka kwenye maisha ambayo adui ameniweka, ninaondoka kwenye kazi ambazo adui ameniweka, ninaondoka katikati ya madeni, ninaondoka katikati ya shida, ninaondoka katikati ya mateso, ninaondoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Viwango ambavyo adui ametuweka ndani, tunaondoka, tunaondoka. Riba baba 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 baba. Asubuhi usiku wa leo Baba najiondoa kwenye kila viwango ambavyo adui ameniweka, viwango Baba, viwango duni, viwango duni vya kutumika, ninajiondoa, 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 ninajiondoa kwenye viwango, kwenye viwango, kwenye viwango, kwenye viwango ambavyo adui ameniweka ndani. Usiku wa leo ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye viwango vya chini vya kutumika, ninatoka kwenye viwango vya chini ambavyo adui ameniweka kifedha, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Natoka, natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Siku ya leo natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kiwango ambacho nimewekwa ndani kimaombi, Yesu najitoa ndani, natoka, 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 ninasogea viwango vya juu, viwango vya juu vya upako, viwango vya juu vya kutumika. Ninaendelea Baba katika viwango vya juu vya kutumika, katika viwango vya juu vya upako Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mali nimewekwa, mfalme wa amani, kifedha ninatoka, ninatoka, napanda viwango vya juu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Ibada zetu zinatoka kiwango ambacho adui ametuweka ndani kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kiwango kisichofaa ambacho adui ametuweka ndani tunatoka ba, tunatoka baba, tunatoka baba, natoka baba, natoka baba, natoka baba, natoka baba, natoka baba, natoka, natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Natoka sasa, natoka sasa, natoka sasa, natoka sasa, natoka sasa. Riba baba, riba baba, riba baba, riba baba, natoka, natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Kwenye viwango, kwenye mipaka ambayo adui ametuwekea tunaiondoa na kutoka, tunaondoa mipaka na kutoka, na kutoka, na kutoka, na kutoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba na Sauli akanyosha mkono wake akashika La vazi la Sauli akashika pindo la vazi la Samueli. Kila mikono ambayo inakuzuia usiende mbali, nataka kupata kuiondoa na kuivunja maishani mwako. Mikono ambayo haitaki usogee, mikono ambayo inakuzuia ikurudisha nyuma, nataka tuikatae. Kataa hiyo mikono, ikatae sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nasimama Baba usiku wa leo kinyume na kila kazi za maovu shetani, kila kazi za ulimwengu wa kuzimu, kila kazi za falme za giza usiku wa leo twajitoa ndani kwa jina la Yesu. Natoka, tunatoka, tunatoka riba baba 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mikono inayofanya kazi kinyume chetu Baba, kwa jina la Yesu Kristo inapata kushindwa. Kila silaha nazotumika kinyume chetu zinashindwa. Kila mitego iliyotuliyotegewa inaharibika na kusambaratika usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, kama vile ambavyo Bwana neno lako linasema kama Mfalme Mungu mwenye rehema na uweza, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na neema, shujaa wa vita usiyeshindwa vitani, na kubariki na kukuheshimu masaa haya na wakati huu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninasimama kinyume na kila mikono ya mwovu shetani, kila mikono ya mawakala wa giza, kila mikono ya ulimwengu wa kuzimu unaofanya kazi kinyume na maisha yetu, ili kwamba tusisogee tufike mahali ambapo Bwana unataka. Mikono ambayo inazuia tusitimize maono ambayo Bwana wewe umetupatia, kama vile ambavyo neno lako linasema in the book of 1 Samuel chapter number 15 and verses 27, kwamba na Sauli akanyosha mkono wake akashika pinde la vazi la Samueli kumzuia asiweze kwenda. Baba, kila mikono, kila mikono, kila mikono inayotumika kutuzuia tusiweze kwenda mahali umekusudia, tusiweze kwenda kimaombi, tusiweze kwenda kutimiza maono yetu, kila mikono iliyokusudiwa na falme za giza ili kwamba tusifike mahali ambapo Bwana umekusudia, hiyo mikono ya giza ambayo imekusudia tusipenye financially, tusipenye katika maono yetu, tusipenye kwenye huduma, tusifike mbali kimaombi, tusitumike kama vile ambavyo Bwana umekusudia. Mikono inayozuia biashara, mikono inayozuia neema ya Mungu kufanya kazi maishani mwetu, mikono inayoleta madeni katika maisha yetu, mikono inayoleta shida kwenye maisha yetu, mikono inayoleta hali tatanishi katika maisha yetu. Usiku wa leo, kila mikono inayofanya kazi kinyume chetu usiku wa leo, usiku wa leo ninaiondoa, ninaondoa kila mikono ifanyayo kazi kinyume chetu usiku wa leo, tunaondoa, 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 tunaondoa mikono miovu maishani mwetu, mikono miovu kwenye ibada zetu, mikono miovu kwenye huduma, mikono miovu kwenye biashara, kila mikono inaturudisha nyuma kwa jina la Yesu siku ya leo ishindwe, ishindwe, ishindwe sasa, ishindwe sasa. Mikono, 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 mikono miovu ishindwe sasa, inaleta mikosi na mikasa siku ya leo ishindwe hiyo mikono inayotoa kafara kwenye madhabahu ya kuzimu, ili kwamba sisi tusifanikiwe, tusipenye, tusishinde, tusifaulu kwenye maisha haya. Kila mikono mpendwa maishani mwako inayofanya kazi kinyume chako, hiyo mikono ninaiondoa, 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 ninaiondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mikono ambayo inararua mavazi yako, inararua heshima yako, inararua utukufu wa maisha yako siku ya leo, hiyo mikono iondolewe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mikono miovu katika maisha yako siku ya leo iondoke, iondoke, iondoke. Riba baba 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 baba, naondoa mikono miovu inayofanya kazi kinyume na hiyo biashara, inayofanya kazi kinyume na promotion yako, inayofanya kazi kinyume, kinyume, kinyume na maisha yako. Hiyo mikono siku ya leo naiondoa, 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 naiondoa. Riba baba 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 baba, riba baba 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 baba. Naondoa mikono miovu kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono yako. Naondoa hiyo mikono miovu inaleta shida katika maisha yako, mikono miovu inaleta taksa kwenye maisha yako, mikono miovu inayosababisha wewe ukataliwe, usikubalike, mikono miovu inaleta madeni kwenye maisha yako. Hiyo mikono miovu usiku wa leo ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa mikono miovu kwenye ibada za watu wa Mungu, mikono miovu kwenye vipawa na karama za watu wa Mungu, ninaiondoa mikono inayofanya kazi kinyume chako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, ikapate kushindwa na kusambaratika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu, siku ya leo chukua nafasi ukatende mema katika maisha ya watu wako. Tenda mema Baba, tenda mapya Baba, tenda makuu Baba. Fanya kila ishara, fanya kila muujiza katika maisha ya watu wako Bwana, maana mikono miovu inashindwa, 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 inasambaratika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Hiyo mikono miovu haitafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mali Mungu amekusudia tukapate kufika kimaisha, tunafika. Mali Mungu amekusudia ukapate kufika kimaisha, unafika. Kibaraka unafika, kimafanikio unafika, kifedha unafika, kibiashara unafika, kihuduma unafika, kindoa unafika, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ila za shetani zimeshindwa usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, chukua nafasi yako, tenda yaliyo mema kwenye maisha haya kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, naomba tukiamini, amen. Nataka tuangalie mstari mwingine. Bible inasema hivi kwenye kitabu cha Acts of the Apostles, Acts of the Apostle chapter number 29 and verses 6. Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 6. Alafu tutakuwa tunamaliza maombi yetu ya usiku wa leo, tunapojiandaa pia kwa ajili ya siku ya kesho, na ushindi wa Mungu utaweza kuonekana kwa jina la Yesu. Bible inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari ni wa 6. Bible inasema hivi: the people waited for him to swell up or suddenly drop dead. But when they had waited a long time and saw that he wasn't harmed, they changed their minds and decided he was a god. Watu wakawa wanangoja ili kwamba mtumishi wa Mungu, Mtume Paulo akapate kuanguka na kufa, lakini haikufanyika. Wanaosubiri wewe uangamie, wanaosubiri wewe ufutwe kazi, wanaosubiri wewe ushindwe, wanaosubiri biashara yako ianguke, watangoja hawataona kwa jina la Yesu. Enti mbele za Bwana unapoomba kwamba kila wanaongoja kwangu mwanguko wangu, wanaongoja kushindwa kwangu wasifanikiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakubariki Yesu, ninakuheshimu, ninakutukuza Bwana, ninakupa sifa Baba, nakupa heshima, nakupa utukufu, nakupa ibada usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sifa zote Baba ni zako, ni zako, ni zako, ni zako, ni zako. Riba baba baba baba, sifa zote, heshima zote, utukufu wote ni wako Bwana, ukapate kukurudia usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Yote mabaya ambayo Baba maadui wamekusudia kinyume chetu, ili kwamba Baba sisi tuanguke na tukapate kufa, tuanguke kihuduma tukapate kufa, tuanguke, tuanguke kimaombi, tuanguke kutumika, tuanguke kibiashara, tuanguke kazini, tuanguke kifamilia, tuanguke ndoa zianguke, kifedha tuanguke. Siku ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo natangaza Baba, hataanguka, Hataanguka, hatazimia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaopanga wakingoja tuanguke, wanaopanga wakingoja huduma ianguke, wanaopanga mikakati wakingoja huduma zianguke, vipawa vianguke, maisha yaanguke, biashara zianguke, kazi zianguke, tunakataa, tunakataa usiku wa leo, tunakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mfalme wa amani, kama mtumishi wako mfalme wa amani, nina confess juu ya maisha haya kwamba mpendwa huyo hataanguka, hataanguka, hataanguka. Kazi yake haitaanguka, afya yake haitaanguka, ndoa yake haitavunjika, kifedha hataanguka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaopanga maovu Yesu na kata na kata usiku wa leo, wanaongoja kushindwa wataona tukifanikiwa, wanaongoja tusambaratike wataona tukiendelea, wanaongoja, wanaongoja, wanaosubiri, wanaosubiri tuaibike, ni wao wao wataaibika na kufedheheshwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Rehema zako Bwana zitufunike. Naomba neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema, neema, neema iliyokuwa juu ya mtumishi wako Mtume Paulo ikamwezesha kushinda Bwana. Naomba neema hii juu yetu Bwana, juu yetu Bwana, juu yetu Bwana, juu yetu Bwana, juu yetu Bwana. Neema, neema, neema ya kushinda, neema ya kufanikiwa, neema ya kupenya, neema ya kupenya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Tupenye sasa, tushinde, tufanikiwe, tufaulu kimaisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka tukapata kutangaza usiku wa leo, unapotangaza kwamba hautaanguka financially kwa jina la Yesu Kristo. Wakristo hawataanguka financially kwa jina la Yesu Kristo. Na kisha enda tu mbele za Bwana unapokabidhi kanisa na Wakristo wote kwa ujumla mbele za Bwana, unapowatangazia financial breakthrough usiku wa manane kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza usiku wa leo kwamba Wakristo hawataanguka financially. Kanisa la Mungu halitaanguka financially kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yote mabaya yaliyokusudiwa, yote mabaya yaliyopangwa, yote mabaya yaliyonuiwa kwenye ulimwengu wa giza, tuanguke, tusambaratike. Ninakataa usiku wa leo, ninakataa usiku wa leo, ninakataa usiku wa leo, ninapinga usiku wa leo. Natamka Baba, natamka Baba, kila mikono iliyoshikilia fedha zetu, iliyoshikilia fedha za nyumba hii, fedha za mpendwa huyo, fedha za kazi hii, fedha za ofisi hii, fedha za huduma hii, fedha za kanisa ile, usiku wa leo, hiyo mikono, ni hiyo mikono, hiyo mikono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naitangazia, iachilie, iachilie, achilia fedha, achilia fedha, achilia fedha, achilia fedha, achilia fedha za watu wa Mungu, za watu wa Mungu, za watu wa Mungu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Fedha ziachiliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo ninatangaza financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough. Usiku wa leo natangaza kwa neema ya Bwana, natangaza kwa neema ya Bwana, natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu financial breakthrough kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naomba, naomba rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, neema yako Bwana maishani mwetu, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yesu katendea yaliyo mema, tenda mapya na makuu, maajabu na miujiza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hila zote za kuzimu, mitego yote ya kuzimu, falme zote za kuzimu kinyume chetu Baba, zinapata kushindwa, zinasambaratika, zinateketea na kuangamia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, chukua nafasi Baba, tenda yaliyo mema, mapya na makuu, maajabu na miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza usiku wa leo miujiza tajika katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Miujiza tajika, miujiza, miujiza, miujiza tajika maishani mwetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kabidhi tu familia za Wakristo mbele za Bwana unapozifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Familia za Wakristo tuzikabidhi mbele za Bwana tunapozifunika kwa damu ya Yesu Kristo usiku kwa jina la Yesu. Baba, usiku wa leo Tunainua familia za Wakristo mbele zako Bwana, naziombea amani, naziombea ulinzi, naziombea baraka, naziombea uwiano, naziombea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Familia, familia, familia za Wakristo zibarikiwe usiku wa leo. Familia za Wakristo zikapate kuinuliwa. Familia za Wakristo, Yesu kazitende mema kwa jina lako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Familia za Wakristo usiku wa leo zipate mema, zipate neema kwa jina la Yesu. Wafanikishe Baba, wanandoa ukapate kuwafanikisha, ukaitunze ndoa yao Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Familia za Wakristo nazifunika kwa damu ya Yesu, naziombea amani, naziombea furaha, naziombea mafanikio kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tenda yaliyo mema Baba, mapya na makuu, maajabu na miujiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nabariki maisha ya mpendwa huyu, nabariki maisha yake, nabariki familia yake, nabariki uzao wa tumbo lake, nabariki nyumba yake. Natangaza Baba, usiku wa leo wanafanikiwa, usiku wa leo wanainuka, usiku wa leo unawatembelea, usiku wa leo unawahifadhi, usiku wa leo unawaneemesha, usiku wa leo unafanya njia pasipo na njia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mpendwa huyu apenye, ashinde, afanikiwe, anawiri kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote miovu ya mwovu shetani.